We na Yesu asifiwe. Amina. La kwanza nitoe shukrani kwa Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi kuwaruhusu kuja Jimbo la Kusini kwenye taasisi zetu kuendesha semina hii. Naomba mtufikishie shukrani kwa Baba Askofu Robert Pangani ambaye pia ni mwenyekiti pamoja na ofisi kuu wote wanaohusika kule. Tafadhali tunaomba tufikishie shukrani, asante sana. Lakini Nuru Mpenja amemsema katibu hapa. Sasa wengine wamevaa Yanga, wengine Simba. Basi yule mtangazaji ni kaka yake yule. Ameanza kusukuma nani vitu. Simama vizuri wakuone. Anafanana naye kidogo, si ndio jamani? Haya, asante sana. Kwa yule mtangazaji wa mpira ni kaka yake. Hata sauti wanafanana kidogo. Naomba utulivu huko nyuma. Mimi nimeitwa hapa saizi ili nifunge. Kwa hiyo naomba ukimya kidogo mnisikilize. La kwanza niwaombe sana waliofundisha tuyafanyie kazi kwa vitendo. Hatujapoteza muda, tumekuja kujifunza, tumepanda mbegu. Tunaomba mioyo yenu ipokee na izae matunda kwa ajili ya afya yako wewe mwenyewe na wanaokuzunguka. Alianza kusema Emmanuel amesema kama hujaambukizwa basi umeathiriwa. If you are not infected, you are affected. Kwa tunaomba na ninyi maji ya moto, lakini mmeambiwa subiri. Jitahidi kusubiri. Mwingine akasema kama nasubiri nashindwa kusubiri. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo mwili aliyokuumbia Mungu usikutese, uone fahari na hayo unayojifunza. Lakini tuwaombe, jitahidi kusema hapana. Jitahidi kusema hapana. Watu wanakazana tu, lazima nionje asali nione kama utamu ukoje. Na hiyo sio asali, we ni binadamu. Sema tu hapana, kwa sababu viungo na kiungo kitakachokuwa kinatafutwa ni chako na hakiko chini ya mamlaka yako. Kutunza wewe na kukitunza unaweza. Sema hapana ni hapana. Jitahidi kuonyana kama watu wanafanya vurugu. Msifanye ukatili wa kijinsia hata kimaneno. Ikaa hivyo hivyo na mwenzio amesuka nywele, wewe usuki. Mwenzio anapaka rosheni, wewe upakaji. Sijui mwenzio anavaa vizuri, wewe uvai. Maneno mengine yanakupeleka kwenye matatizo na utaharibikiwa sasa na hata baadaye. Kwa msifanye hivyo. Siruhusu ngono kwa namna yoyote ile ambayo inaweza kuharibu maisha yako. Jihadhari na fuata njia za kujikinga zilizofundishwa hapa. Jitahidi sana kujihadhari, lakini usihuzunike kama wewe tayari, bali fuata ushauri wa madaktari na uwe wazi ili uwafundishe na wengine. Naomba usihuzunike. Kuna sehemu nyingine walifanya semina kama hii, mmoja alikosa raha kabisa, kumbe kama vile wanamsema yeye, lakini angekuwa muwazi tu, na manake anashauriwa ili maisha yake yaende mbele zaidi na familia inayomtegemea awalee kidogo kwenye maisha haya. Kwa tunaomba sana jitahidi, lakini msiogope kupima.
14. Ndugu zangu, Warumi 15:14. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi 15:14. Ndugu zangu, nimehakikishwa mimi mwenyewe kwa habari.